Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ni siku kadhaa ambazo zimepita msanii DiamondPlatnumz, CEO wa record label ya WCB Wasafi, tangia alipoachia EP yake ambayo inafahamika kwa jina la FoA First of All. Ni miongoni mwa EP ambazo zimefanya vizuri by the way, mauzo yake pia yamekuwa ya hali ya juu, lakini ni moja kati ya EP ambazo zimevunja rekodi, kwani zimekuwa trending katika platform tofauti tofauti kama zile Audiomack, YouTube. Of course, msanii DiamondPlatnumz anaendelea kushikilia namba 1 on trending katika ngoma zake ambazo zinapatikana katika EP yake mpya ya FoA, yani First of All. Lakini msanii DiamondPlatnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare video clip ambayo inaonyesha behind the scene za ngoma ambazo zinapatikana katika albamu yake, sorry, EP yake ya FoA. Ni baadhi ya video ambazo zipo kwenye FoA EP First of All, na video clip ambayo ameshare msanii DiamondPlatnumz ni kama promotion, kwani anakwenda kufanya uzinduzi wa video ambazo zinapatikana katika EP yake ya FoA. Ebana, lakini moja kati ya maajabu makubwa ambayo yamewashangaza wengi ni baada ya msanii DiamondPlatnumz kushare video clip ikimuonesha amevaa nguo za kijeshi. Of course utakuwa unamuona, lakini yuko na watu wengi sana kwenye hiyo behind the scene ya miongoni mwa video ambazo zinapatikana katika EP yake ya FoA. So DiamondPlatnumz amevaa kikomando, lakini watu ambao wamemzunguka pia wamevaa kikomando na wanaonekana kama sio watu wa Tanzania by the way, kutokana na lugha ambazo walikuwa wanaziongea. Of course pia ni moja kati ya video clip ambayo imeleta sintofahamu, imeleta pia gumzo na imeweza kutrend pia katika mtandao wa Instagram baada ya kuiposti hiyo video. Of course ni bonge moja la creativity. Ebana, comment zimekuwa nyingi kwa DiamondPlatnumz baada ya kushare hiyo video clip, na tumeweza pia kukuwekea baadhi tu ya video clip ya behind the scene ambazo zinapatikana katika EP ya FoA. Lakini DiamondPlatnumz ni moja kati ya wasanii ambao wabunifu sana by the way. Tumeona EP imetrend, lakini mauzo ya audio yamekuwa makubwa na imekuwa pia comment kwa watu wengi kwamba yawezekana pia video itakuwa na mauzo makubwa mara 100 ukilinganisha na zile audio ambazo amezitoa msanii DiamondPlatnumz ambazo zinapatikana katika EP yake ya FoA. Na this time ni uzinduzi wa video ambazo zipo kwenye hiyo EP ya FoA ambao unafanyika pale Mlimani City, na of course pia hiyo video clip ambayo ameiposti msanii DiamondPlatnumz imekwenda mbali na tumeona pia wasanii tofauti tofauti wana comment kuhusiana na hiyo video clip, kwani sio kipolepole, na tumeona pia kuna mabomu ambayo yalikuwa yamepigwa kwenye hiyo video clip ambayo ameiposti msanii DiamondPlatnumz kupitia Instagram page yake. Ebana, achilia mbali utimu, achilia mbali pia upendeleo, lakini DiamondPlatnumz pamoja na uongozi mzima wa record label ya WCB Wasafi ni miongoni mwa record label ambazo hazijawahi kukosea kabisa katika ubunifu wa vichupa. By the way, tumeona kwenye EP ya FoA audio ziko kizazi, lakini this time msanii DiamondPlatnumz anakuja kuziachia video ambazo zimetabiriwa kufika mbali zaidi ya zile audio ambazo alianza kuzidropisha msanii DiamondPlatnumz. Bana, tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates kama umeshakutana na video clip au kama umeshakutana na baadhi ya promotion za DiamondPlatnumz wakati anazindua baadhi ya video ambazo zipo kwenye EP yake ya FoA. Unaweza uka drop comment yako hapo chini utuambie pia una maoni gani ambayo ungependa kumshauri msanii DiamondPlatnumz ama maoni yoyote kuhusiana na EP yake mpya ya FoA, yani First of All. Lakini pia kabla sijakuaga, Nikukumbushe tu wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, bana, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye. Hivyo yani.